Na Niyonzima. Haya, Kevin Sabato Kongo sasa. Chop maridadi sana ile kumtafuta Muhilu. Rudisha nyuma kwa Awesu, anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Inago! What a chop! Alichofanya Awesu ni kudokoa tu. Ameudokoa. Wakitegemea pengine atapiga cross. Akaona kipa alikuwa mbele. Akaudokoa kiduchu, wala haikutumia nguvu nyingi. Wanatangulia Kagera na mashabiki wakiwapigia makofi. Aligonga kisigino kile Muhilu, ikaenda kule Mbayuwayu anapotengeneza kiota chake kile. Timing nzuri sana ile kwa Awesu. Awesu Mecky Maxime akageuka boxer kidogo kuonesha kwamba hizi ndo zile ngumi za Tyson huwa tunapiga namna hii raundi za mwanzoni mwanzoni. Haruna Niyonzima jaza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani. Anko gonga kichwa Molinga Falcao Papa Mobimba anakwambia dala biloko ya bie, yuko msafi juu mpaka chini, kwamba sasa yuko sawa sawa, wameamaliza. Anaambia sasa shangilieni, leo amewaruhusu, leo shangilieni, akiwaambia wenzake changamkeni, changamkeni. Maxime sasa hapa inabidi atulie kidogo, asipige ngumi. Aligonga ile Faisal kagonga mwamba, Anko akaigonga kichwa kile kwa Molinga, naye akaitumbukiza kwenye nyavu. 1-1, 1-1, na hapa lazima afungwe mtu. Juma Abdullah anaijaza ndani kule kumtafuta Molinga, ameweka kisigino ile, Anko anawekwa chini, amefunika, ni penalty na anajisachi mwamuzi ameamua kuacha. Ilipigwa ndefu ile ikashushwa ile na Anko kaangukia ndani. Kwa marejeo ya picha, Anko ndo ameangukia ndani, kama ambavyo Saidi Nyoso anasema kwamba nimemkatia huku na ni nje, ni nje, ni faulu ndio, lakini kwa marejeo ya picha ni nje ile. Kaseke na kipao, Kaseke anaandika goli la pili kwa Yanga, goli la pili kwa Yanga. Deus Kaseke akikwamisha kabumbu lile kwenye nyavu. Ana kiwango kizuri, mwendelezo ule anauendeleza. Lamine kaenda kumbeba kabisa. Faulu ya Juma Nyoso, Anko akaenda kujidumbukiza ndani ya kwenye dimbu ile tubwi. Mwamuzi akaona kumbe ndani, akafunika, na Deus Kaseke bila ajizi akakwamisha wavuni. Saidi Kipao akipotea ile, akienda kulia kwake mpira unakwenda kushoto. Metacha alikuwa akiomba dua huku. Magoli mawili kwa Yanga, limoja kwa Kagera Sugar. Awesu anawekwa chini, kadi ya njano ikienda kwa Seseme. Alikatwa pale Awesu, mwamuzi alikuwa karibu kabisa na Seseme, inawezekana kuna lugha ameitumia.
Ambayo haikumfurahisha Shomari Lawi. Awesu Awesu anasema vipi? Kulikoni? Kadi ya pili ya njano inakwenda na inakuwa red card kwa Awesu Awesu. Nyoso anaambia ondokeni, ondokeni. Kadi ya pili ya njano inakuwa ni nyekundu. Itakuwa ni purukushani za maneno tu, kwa sababu yeye ndo amechezwa faulu na mwamuzi kakubali faulu iende Yanga. Bila shaka hali ya maneno maneno ya kuongea na waamuzi wakiwa wamechemka, yeye ndo alichezewa faulu na mwamuzi akapuliza kwamba ni faulu iende Yanga. Seseme kutokana na alichoongea akapewa kadi ya njano.